Mchakato wa kura za maoni unapofika ndani ya chama chetu, makundi huwa hayaepukiki kabisa. Na ukimwona huyu kiongozi wa chama akwambia mimi sina mgombea, muongo. Ina maana hakupiga kura. Kampigia nani sasa? Au kawapigia wote? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini nyinyi mtakumbuka nilipita mara kadhaa kwenye wilaya zenu nikawaambia, nikawaasa, pamoja kwamba kama viongozi mnawagombea, lakini wewe ni kiongozi, ficha hisia zako, waache wanachama waamue. Hata kama unampenda mtu kiasi gani, lakini ficha hisia zako, bila hivyo utakuja kuwagawa watu. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pamoja wapo nilikuwa nikiwapenda kule kwetu Pangani, ndiko nilikopiga kura. Yupo niliyempenda kwa udiwani, yupo niliyempenda kwa ubunge. Nilificha hisia zangu. Lakini wakati mwingine kama kiongozi, amesema Mzee Shekimweri hapo, ni kuvumilia, ndio sifa ya kiongozi. Mwingine atajibidiisha, lazima atengeze uadui na wewe, lazima ajibidiisha, ni lazima. Hana ushahidi wowote anaoyasema, lakini analazimisha lazima wewe uadui yake. Sasa wewe kama kiongozi kazi yako kuvumilia, lakini ukianza kununa, mimi huyu anasema hivi, huyu mimi anisingizia hivi, wewe uongozi haukufai wewe, kaa pembeni. Tuvumilieni. Kila mmoja hapa ni kiongozi kwa nafasi aliyonayo. Mimi nilivumilia. Unajua kuwaongoza watu, kanaambia mtu mmoja juzi, huwezi kuwaridhisha watu wote, labda uwe mnafiki. Maana nataka huyu umridhishe, utampata saa 7, saa 8 utampata mwingine umridhishe, saa 9 utampata mwingine umridhishe. Siku nzima wewe yenye masaa 12 utatumia kwenda kuwaridhisha watu. Huo ni unafiki. Kwa hiyo kama kiongozi sema nipende wote, uongo. Lakini kama kiongozi wajibu wako ufiche hisia zako kwa unempenda. Lakini kama kiongozi lazima ufahamu hao unaowaongoza na wao pia wanayo mapenzi kwa watu wao. Watakapohisi labda hapa hatutendewi haki, hata kama sio kweli, wanapofanya mihemko, wewe kama kiongozi wajibu wako uvumilie, watakuja kukuelewa mbele ya safari. Lakini sasa wewe ukishaanza bana mie bana mimi najuta, usijute. Usijute. Uliomba ukapewa, timiza wajibu wako. Uliomba nafasi ya uongozi ukapewa uongozi, timiza wajibu wako kwenye uongozi. Kwa hiyo nachotaka kumaanisha ndugu zangu, baada ya mchakato wa kura za maoni, kundi linabaki moja kuu. Kundi linabaki moja, kundi kuu, nalo si jingine ni Chama cha Mapinduzi. Mengine yote yaliyofanyika kwenye mchakato kwa ngazi tofauti, ndugu zangu, ndio taratibu ya chama chetu. Isitokee mtu akupendekezwa yeye kugombea udiwani akaanza kununa kutuwekea nongwa. Tusiwekeane nongwa, kwa sababu hata ungebahatika ungepata wewe, bado huyo mwingine naye ingekosa.
Kasema Mzee Shekimweri, kiti ni kimoja kwenye kata moja ya Daluni, kiti ni kimoja cha udiwani. Kwenye kata moja ya Mombo kiti ni kimoja. Pangekuwa na vitatu tungeweka wote watatu, lakini haiwezekani, kiti ni kimoja. Twendeni tukapiganie chama chetu. Nunu nunu wamnunie naye. Huko mbele msimalizie tu kama tukana watu. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa kumalizia kabisa, ndugu zangu, tunaponuna baadhi yetu kwa kuwa mimi niliyemtaka hakupata nafasi ya kuteuliwa kuwa diwani, sasa mimi nanuna na hakikisha nahamasisha watu, wananchi na wana CCM wapigie upinzani. Hivi faida ya hilo jambo wewe unalijua? Au hasara hilo jambo unalijua? Maana kila jambo lina faida yake na hasara yake. Kama unaijua faida yake, tueleze kwamba faida yake jamani, kuchagua mgombea wa upinzani ni hii, kumwacha CCM. Lakini kama unaijua hasara yake, acha, utapata dhambi kusaliti chama chetu. Na nasema haya kwa sababu leo katika sisi sote hapa ndani, nani asiyefahamu kwamba hivi vyama vimekuja wakati wa uchaguzi? Hivi vingine, nani asiyefahamu? Eh? Nani asiyefahamu? Hatukuviona miaka mitano yote baada ya 2020, baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 hatukuviona tena. Vimekuja kuibuka 2024 serikali za mitaa. Baada ya hapo hatukuona tena, wamekuja kuibuka mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Kuna vyama hapo? Sasa mna maana gani? Naomba mnisikilize vizuri. Wale waliojipanga kusaliti chama chetu huko ambao tumewaacha huko, wawe viongozi wa matawi, wawe wa shina, hebu sikilizeni vizuri mkawaambie. CCM kwa mfumo wake ulivyo kwenye katiba, kiuongozi, tupo kule chini kabisa kwenye shina, tupo kwenye matawi, tupo kwenye kata, tupo kwenye wilaya, tupo kwenye mkoa, tupo taifa. Leo hii Mtanzania ukimuuliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa nani, atakwambia Daktari Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu atakwambia Asha Rose Migiro. Mwenezi atakwambia Kenan Kihongosi. Wajumbe wa kamati kuu atakuorodheshea. Wajumbe wa halmashauri kuu wa NEC atakuorodheshea. Wanatanga, wananchi wote ukiacha wana CCM. Ukiuliza mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga atakwambia Ustadh Rajab. Katibu wa mkoa atakwambia Mfaume Kizigo. Mwenezi Mngazija. Mwenyekiti wa vijana Ramadhani Omari. Wajumbe wa kamati ya siasa hawa wapo. Mwenyekiti wa wazazi Mzee Mbezi. Mwenyekiti wa wanawake Mama Shaima na kadhalika. Ukienda kwenye wilaya ya Korogwe vijijini, ukiuliza mwenyekiti wa Korogwe hapa CCM nani, watakwambia Ali Waziri. Katibu Safina. Wajumbe kamati ya siasa watakuorodheshea wilaya zote. Ukienda kwenye kata zetu, kwenye kata zile ukiwauliza wananchi mwenyekiti wa CCM wa kata hapa nani, watakwambia. Katibu kata nani, watakwambia. Mwenezi wa kata nani, watakwambia. Kafanyeni hii research sasa. Chukua chama chochote cha upinzani unachokijua wewe. Usiwaulize viongozi wa kitaifa wala mkoa wala wilaya. Waulize wa kwenye kata tu.
Mwenyekiti wa kata hapa wa chama hiki aitwa nani? Hakuna mwananchi atakwambia. Kuna chama hapo. Leo CCM kwa mfumo wa uongozi wetu, serikali baada ya diwani wetu kumpa kero hii mheshimiwa mbunge, mbunge akaenda akapambana bungeni, mradi ukaletwa kwenye kile kijiji, viongozi wa chama wenyewe washina, watawi na wakata wanafuatilia kwa uhakika, kwa umakini mradi ule, kwa sababu wanajua ni manufaa yao yaletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Diwani au mwenyekiti wa kijiji asipoitisha mkutano mkuu wa kuwasomea wananchi mapato na matumizi, CCM kwenye ngazi ya kata wanamwita na kumuuliza mwenyekiti wa kijiji, kwa nini huwajibiki kwa wananchi? Malalamiko yamekuwa ni mengi. Diwani asipokwenda halmashauri kwenda kuwatetea wananchi wa kata yake, kutwa akawa ana safari, viongozi wa wilaya wakisikia malalamiko hayo kutoka kwenye kata, viongozi hawa watamwita na kumwambia kwa nini malalamiko ya wananchi ni mengi, hutimizi wajibu wako. Diwani yule anaona chama kimemsimamia, atakwenda halmashauri. Mwenyekiti wa kijiji yule anaona chama kimemsimamia, atakwenda kuwajibika kwenye kijiji chake. Leo mwende mkamchague diwani anayetokana na chama hiko ambacho hakipo isipokuwa kinakuja wakati wa uchaguzi. Asipokwenda halmashauri kwenda kupeleka kero za wananchi, anakwenda kuulizwa na chama gani? Mnanielewa sijui? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo wewe angalia faida ya kununa kwako na hasara ya kununa kwako. Utakwenda kuzorotesha maendeleo kwa muda wa miaka 5 kwenye kata hiyo husika kwa sababu tu wewe umenuna. Ndugu zangu, tusinune. Yaliyofanyika yote ni utaratibu wa chama chetu.